Israeli imeanzisha mashambulizi yake ya kulipa kisasi kama ilivyotabiriwa kwa muda mrefu dhidi ya Iran mapema leo Jumamosi. Israeli ilikuwa imeapa kulipa kisasi kwa Iran dhidi ya shambulio la Iran la Oktoba mosi, wakati jamhuri hiyo ya Kiislamu ilirusha takribani makombora 180 ya balastiki kuelekea nchini Israel. Katika taarifa, vikosi vya ulinzi vya Israeli vimesema katika kukabiliana na miezi kadhaa ya mashambulizi ya mfululizo kutoka Iran, wamefanya mashambulio sahihi kwa malengo ya kijeshi nchini Iran. Chanzo kimoja kimekiambia chombo cha habari cha kimataifa ya kwamba shambulio la Israel limelenga shabaha za kijeshi tu na sio mitambo ya nyuklia au mafuta. Katika video iliyowekwa katika mitandao ya kijamii leo Jumamosi asubuhi, msemaji wa IDF Admiral Daniel Hagari amethibitisha kwamba IDF imehitimisha majibu ya Israel kwa mashambulizi ya Iran dhidi ya mashambulizi ambayo Iran ilifanya awali dhidi ya Israel. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa mara moja kuhusiana na kwamba mashambulizi yataendelea au ndo imeishia hapo. Marekani imepewa onyo juu ya kuhusiana na mashambulizi hayo, vyanzo viwili vimeviambia vyombo vya habari vya kimataifa. Sean Savett, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya White House Marekani, amesema katika taarifa yake kwamba kama Waisrael walivyosema, jibu lao lilikuwa ni zoezi la kujilinda na haswa kuepuka maeneo yenye watu wengi na lililenga tu shabaha za kijeshi, kinyume na Iran. Mashambulizi dhidi ya Israel ambayo yalilenga jiji lenye watu wengi zaidi la Israel. Kwa hiyo shambulizi ambalo Israel imelifanya dhidi ya Iran limelenga malengo ya kijeshi. Hata hivyo, Marekani haikushiriki katika operesheni hiyo, ameongeza Savett katika taarifa yake. Afisa wa ikulu ya White House amekiambia chombo cha habari kimoja huko nchini Marekani kwamba Rais Joe Biden aliarifiwa kuhusiana na shambulio hilo na anafuatilia kwa karibu matukio hayo. Maafisa wawili wa ulinzi wamethibitisha kwamba waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alizungumza na waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant Ijumaa usiku kabla ya mashambulizi yaliyofanyika. Utawala wa Iran na washirika wake katika kanda wamekuwa wakiishambulia Israel bila kuchoka tangu tarehe 7 Oktoba katika nyanja 7, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya moja kwa moja kutoka ardhi ya Iran, IDF imesema katika taarifa yake. Kama nchi nyingine huru, taifa la Israel lina haki na wajibu wa kujibu, taarifa hiyo imeeleza. Makombora machache sana ya Iran yalifanya kuvuka mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa makombora ya Israel na hakukuwa na majeruhi kutokana na shambulio la Oktoba mosi la Iran dhidi ya Israel, lakini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa ameapa kulipa kisasi kutokana na mashambulizi hayo. Hata hivyo, Iran imejitetea na kutetea mashambulizi yake ya makombora dhidi ya Israel kama jibu la kisheria na kimantiki na halali kwa vitendo vya kigaidi ambavyo vinafanywa na utawala wa Israel ambavyo vilihusisha kuwalenga raia na maslahi ya Iran na kukiuka mamlaka ya kitaifa ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata habari zaidi na kuendelea kuwa wa kwanza kuhabarika na Ayo TV.